Bwana, ni siku ya Jumatatu, Blue Monday, ambayo iko safi sana sana sana. Naisikiliza Radio Fadhila FM, mzuka sana. Unakuwaje hapo Saili? Mambo kwa yaendi. Eh? Yes, bwana, karibu sana kwenye show ya Kijanja kwa wakati huu Radio Fadhila FM. Kipindi cha Track to Track ndio ambacho nakisikiliza kuanzia time hii mpaka pale itakapofika saa 9 kamili. Itakuwa fresh sana. DJ Magasha pamoja na
Seli wa process, kipenda mwite mzee wa bata batani, itakuwa imekaa poa zaidi, si ndio bwana? Kama tulivyokujuza, tutakuwa na mengi sana ambayo yatafunguka leo mjengoni. Nimekwambia kuna design fulani hivi, niko na Mnyamwezi wa kuitwa Eddie the Don, jamaa ambaye anafanyaga muziki wa hip hop bwana. Na hip hop siku zote ni kuzungumziaga ukweli tu, si ndio bwana? Yep.
Yes, bwana.
Hey.
Tuna muda mwingi wa kupoteza sana. Imani kwamba Eddie the Don yuko ndani ya studio, sio? Pige naye story mbili tatu kulingana na kazi yake ya kimuziki. Karibu sana kwenye mic Eddie the Don.
Oi, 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 oi.
Japokuwa jamani hali ngumu, lakini mambo yanaenda.
Haina noma, asante sana, asante sana mzazi.
Au sio?
Asante sana.
Karibu sana, karibu sana.
Tuko hapa, tuko hapa leo.
Au sio?
Tuko hapa leo.
Eh bwana, inaweza ikawa ni mara yako ya kwanza au unafika Masasi, sio?
Masasi ni mara ya pili nafika hapa, japo sikuwahi kufika hapa mjengoni, lakini ni mara ya pili leo nafika hapa Masasi.
Na mara ya kwanza kitu gani ambacho kilikuleta labda kusini?
Mara ya kwanza ni mihangaiko tu ya kimaisha. Nilikuja hapa, niliwafuata washikaji zangu, tulifanya mambo yetu ambayo tulitakiwa kufanya, nikakaa kama siku moja hivi, siku ya pili nikarudi ku Mtwara.
Kazi au haikuwa labda ziara ya kimziki hivi?
Hapana, ile haikuwa ziara ya kimuziki, ilikuwa ni mambo mengine, mihangaiko ya maisha nje ya music.
Okay, kwa mara ya kwanza mtu ambaye anakusikiliza kwa sasa hivi anahitaji kumfahamu Eddie the Don ni nani?
Yeah. Eddie the Don ni msanii wa muziki wa kizazi kipya. Bado sio mkongwe kivile. Tangu
Okay.
nimeanza muziki bado sina muda mrefu kivile. Kwa hiyo bado ni msanii mgeni kidogo. Kwa hiyo Eddie the Don ni msanii wa muziki wa hip hop. Ameanza muziki muda mrefu, lakini tangu ameanza kusikika sio muda mrefu kiasi hicho. Yeah, na tuna ngoma mbili tu mpaka sasa hivi ambazo zimeshaenda redioni. Ngoma ya kwanza ilikuwa inaitwa Mmetuchokoza ambayo nilifanya na BEKA Title, na ngoma ya pili ndio hii hapa ambayo tuko nayo hapa inaendelea sasa hivi inaitwa Microphone, nimefanya na Domo Kaya.
Okay, ngoma tatu ambazo umeziachia, BEKA Title ambayo umemshirikisha.
Mbili, mbili. Yeah.
Nakumbuka kazi ya kwanza ilikuwa ni mwaka gani ambapo ulifanya na BEKA Title?
Kazi ya kwanza na kuiachia kabisa redioni, kazi ya kwanza kuiachia redioni nimeiachia mwaka jana mwezi wa 12, ambayo ilikuwa ni moja kati ya kazi za mwisho kabisa kufanywa na marehemu Pancho Latino. Yeah.
Okay. Kwa nini uliamua kumpendekeza labda BEKA Title uamue kufanya naye kazi ingawa kuna wasanii sasa hivi wengi wakali tu wanafanya vizuri?
BEKA Title niliamua kufanya naye kazi kutokana na mazingira yalivyo. Unajua unaangalia mtu ambaye utamrequest afu hata kuletea mizunguko. Unajua BEKA Title ni yeye ni R&B singer, lakini ana watu wanao role nao ni watu wa hip hop. Kwa hiyo na yeye amekuwa sio mtu wa kunata, yani maisha yake naye yako ki hip hop hip hop. Kwa hiyo ni mtu ambaye mnaongea tu mara moja mnaelewana mnamaliza. Sio wale watu utamtafuta mtu atakuzungusha leo kesho kesho kutwa. Hiyo ndo sababu kubwa sana ambayo ni request BEKA Title, lakini pia na uwezo wake alionao, ana uwezo mkubwa kuliko hao ambao wanao natanata wengine. Yeah.
Okay, kazi hiyo ambayo umeitoa labda imekupa mafanikio gani? Kazi hiyo ya kwanza ambayo umefanya na BEKA Title ilikuwa ni kazi ambayo ilikuwa inakutambulisha sasa kwenye game.
Yeah. Hiyo kazi imenipa mafanikio. Mafanikio unajua sio pesa peke yake. Mafanikio iliyonipa kazi ile sasa hivi na sipati tabu kujitambulisha hata kwa wasanii wakubwa, yani sipati tabu kujitambulisha sana tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo natumia muda mchache sana kujitambulisha kwa msanii na ananielewa. Msanii au mtu yoyote maarufu, na nimekuwa hata interviews na napata interview kuitwa njoo fanya interview zote kwa sababu ya ile ngoma nimeweza kujuana na mapresenter kama hivi leo hapa nimefahamiana na nyinyi. Sababu yote ni ile ile ngoma. Kwa hiyo sehemu yoyote sasa hivi kwenye redio yoyote ninapoenda, sijitambulishi, nafahamika huyu ni nani.
Kazi inafahamika, sio?
Ya, kazi inafahamika na mimi pia nafahamika.
Yep. Si ndio bwana? Eddie the Don, si ndio?
Yeah.
Kwa mara ya kwanza kabisa tunakutana ilikuwa Fiesta, kama sikosei ilikuwa mpande za Mtwara hivi, si ndio bwana?
Yeah, ni kweli kabisa.
Mengi sana ambayo tulikuwa tumezungumza kutokana na harakati za sanaa pia, ila wamekuja kunisurprise ngoma kali zaidi ambayo uko naye kwa siku ya leo ambayo umefanya na,
Yeah. Domo Kaya.
si ndio bwana?
Yeah.
Kwa nini Domo Kaya?
Domo Kaya, yani ukija ukiangalia unaangalia upande ule ule kwamba unaangalia mtu ambaye ni rahisi wewe kumpata. Yani ana uwezo lakini pia wewe kumpata ni rahisi kutokana na lifestyle yake jinsi ilivyo. Sio watu wa kunata yani ndio hivyo yani. Yani issue iko pale pale kama kwa BEKA Title. Yani naangalia mtu ambaye ana uwezo lakini pia kumpata kwangu mimi inakuwa ni rahisi, sio mtu wa kunata.
Hiyo ndo sababu kubwa.
Unajua mtu wa hip hop mara nyingi bwana, ili akitaka afanye kitu kizuri zaidi inasemekana anatembea na mtu wa R&B.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwa sababu ulikuwa umejiamini kuona da sio mbaya, ngoja nifanye na mtu ambaye wa R&B ili twende sawa, si ndio bwana?
Yeah. Yeah, ni kweli.
Unajua anafanya mziki wa hip hop na siku zote mziki wa hip hop bwana design fulani na kwa kama haumlipi hivi msanii. Vipi kwa upande wako kwa wakati huu, bado utaendelea kuifanyia hiyo hip hop au utabadilisha kufanya mziki ambao tofauti na hip hop?
Kwanza hizo nafikiri ni zana tu ambazo zipo zimeenea sana kibongo bongo hapa kwetu iko hivyo, lakini sio kwamba hip hop ni mziki ambao kwamba labda haumlipi mtu.
Yep.
Inategemea na wewe mwenyewe jinsi ulivyokuja, goli lako ulikuwa umelenga wapi, yani goli lako ni nini wakati unaanza kufanya mziki huo. Lakini sina imani kwamba kweli haulipi. Kwa mimi sasa hivi siwezi kusema unanilipa kwa sababu ndo kwanza naanza. Lakini imani yangu ni kutokana na ambavyo ninaanza, nilivyoanza mimi tangu nilipoanza na ninapotaka kwenda kuishia, imani yangu mimi ni kwamba utanilipa tu. Ila kwa sababu bado ni mapema, ni swala la muda tu.
Mziki wa hip hop ambao unaofanya na 90% mziki wa hip hop ni kuzungumza ukweli. Je, wewe unazungumza ukweli kupitia hip hop?
Sure, nazungumza ukweli kabisa. Kwa mfano kwenye hii nyimbo kuna kwenye verse ya pili kuna sehemu nasema, e Mola wangu niepushe na ghadhabu zako wakati huu dada zetu wanaamini makalio na sio sura zao. Huo pia ni ukweli, ni moja kati ya ukweli ambao nimezungumza humu ndani. Ukiangalia sasa hivi kwenye mitandao humo, hasa hasa Instagram, utaona wakina dada sasa hivi wanapiga picha, hawaonyeshi sura zao, wanageuka sura inaweza kaonekana kidogo, anageuka anataka kuonekane aonekane makalio, umeshaona eh? Kwa hiyo ni moja ya ukweli. Sasa hivi ni kawaida hata kumuona mshikaji naye kapiga picha na demu wake, kaweka sura yake labda sambamba na nani na makalio ya shemeji yake, ya shemeji yetu, kapiga picha ameposti. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, kimeshaonekana kama ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo hiyo ni moja ya ukweli ambao nimeuongea humo ndani.
Yep, si ndio bwana.
Yeah.
Eddie the Don ambaye tuko naye sasa hivi mjengoni bwana. Tusizungumze zungumze mengi sana kwa sababu tuna mengi ya kukujuza pia. Ngoja tuje kusikiliza ngoma za Eddie the Don, afu ile mambo mengine yafuate.
Yeah. Eddie the Don, the Don. Q the Don, Q the Don. This is the Don's combination. Combination.
Mungu mwenyewe anafanya mimi kuweza. Angejua nani kipaji changu ningeficha chini ya meza. Tangu totoni nisingeanzia pale, mngekuwa hamnisomi, singeshika microphone, singemjua Q the Don.
Nilipoanza walinona kana igiza, leo hawaamini kwenye chat na kimbiza. Usta wa bongo wa visa na mikasa, upange Kenyama Kinondoni au Sinza. Yeah, salam mbwa mnaotembea kwa kuringa, msikatize mbele yangu mjasiri mwana Iringa. Sikutishi sikufiche, hapa kwangu mebugi. Umekutana baba ubaya, sura mbaya Masudi. Mapenzi yapo kitandani, sio ubani wala udi. Niguse bahati mbaya nikukanyage makusudi. Nilizaliwa bahati mbaya naishi acha zangu fanya zako sitakushinda bro. Mechi zangu mpinzani ashindi, akishinda anatoa draw. Huwa anapiga ndonga kali kama dume la kondoo. Yeah, wanaulizana Eddie ni mtu aina gani? Eddie ni mtu makini, smart kichwani. Sinjaribu hauniwezi na kujua bwana mdogo. Ni mtoto wa Kabwela, we ni mtoto wa Kigogo. Waliofuata nyayo zangu wote wamesha kufeli, raia na wacha na hamu kama Pac Makaveli. Yeah.
Mungu mwenyewe anafanya mimi kuweza. Angejua nani kipaji changu ningeficha chini ya meza. Tangu totoni nisingeanzia pale, mngekuwa hamnisomi, singeshika microphone, singemjua Q the Don.
E Mola wangu niepushe na ghadhabu zako wakati huu dada zetu anaamini makalio na sio sura zao. Hakuna neno kwenye neno, sio neno, ila neno moja ndio linaleta maneno. Hauwezi compete nami kwenye swala la kughani. Niliamua kuchill, niko tu toka zamani, ningeshindana na nani? Wapinzani hakuna, litebeba Tanga Roma kikosa stamina. Moro Moro nowadays sio kama kale, kaka mkubwa karitaya kawa Manara Madale, bora uonekane mshamba kwenye kundi la wajanja, punguza ujuaji kwenye kundi la kanjanja. Kichwa cha habari unaweza nita dongo, wanangu wanoniaminia kitaa wananiita mbogo. Tulikuwa na Ruge, leo hatuna tena mengi. RIP Pancho Latino umeondoka, kipenzi cha wengi.
Mungu mwenyewe anafanya mimi kuweza. Angejua nani kipaji changu ningeficha chini ya meza. Tangu totoni nisingeanzia pale, mngekuwa hamnisomi, singeshika microphone, singemjua Q the Don.
Yeah. Hey, yo, Q. Don In the house, you know. We ain't finished it yet. We just getting started. Oh. I'm out.
Moro nowadays sio kama kale, kaka mkubwa karitaya kawa Manara Madale, bora uonekane mshamba kwenye kundi la wajanja, punguza ujuaji kwenye kundi la kanjanja.
Janja.
Kichwa cha habari unaweza nita dongo, wanangu wanaoniaminia kitaa wananiita mbogo. Tulikuwa na Ruge, leo hatuna tena mengi. RIP Pancho Latino ameondoka kipenzi cha wengi. Angejua nani
Ooh. Yeah. Let's go man.
tangu utotoni pale mngekuwa hamnisomi, singeshika microphone, singemjua Kiuzedoni.
Noma sana. Yeah. Telefoni. Yes. Bwana hatari sana eh?
Hey!
Bwana, kile ambacho nilikuwa nakitegemea kutoka kwa Domokaya ndio hiki ambacho kimefanyika. Nilikuwa najiuliza kwa nini umeamua kumshirikisha Domokaya kwenye track hii?
Yani kumshirikisha Domokaya, kwanza Domokaya ni mtu wa muda mrefu kwa watu wanaofuatilia muziki, na ni moja kati ya watu ambao mimi nilikuwa ninawafeel tangu kipindi hicho, yani Mandojo na Domokaya ni watu ambao nilikuwa ninawafeel muda mrefu sana.
Nafanya kuja kelele.
Kwa hiyo ilivyokuja swala la kufanya hii ngoma nimetumiwa beat na Q. Q alikuwa yuko Arusha, amenitumia hiyo ngoma. Kwa hiyo mimi nilivyoingiza verse nikamaliza, nikaandika na chorus nikashare kwa Q. Q akaniambia hii ngoma ilivyokaa imechangamka, inabidi chorus yawe muimbaji, usifanye wewe mwenyewe. Kwa hiyo sasa nikafikiria hapa nitafanyaje haraka haraka mtu wa kumpata kwenye chorus, nikafikiria Mandojo maskani yake sasa hivi ni Arusha.
Yeah.
Na Domokaya maskani yake ni Arusha sana, ya.
Na Domokaya sasa hivi Arusha sana ndo anakuwa yupo.
Kwa hiyo nikafikiria haraka haraka, nikamwambia Q nitakupa jibu. Kwa hiyo nikampigia Domokaya, nikaongea naye tu, akaniambia basi fresh, saa ngapi nibuke studio? Akaniambia, nikamwambia muda wote mimi nimeshaongea na Q, Q yuko Noisemaker pale. Kwa hiyo alichokifanya yeye kesho yake asubuhi akaibuka akaenda studio mpaka asubuhi kuanzia saa 4 mpaka kama saa 6 hivi. Ikawa tayari ameshamaliza, na jioni yake kwenye saa 12 Q akawa ameshamaliza kila kitu, akawa amenitumia ngoma usiku. Yeah.
Labda hukujifikiria sana kwa sababu sasa hivi Domokaya wengi hawamsikii. Nakumbuka Domokaya track yake alitoa iliweza kushika nafasi, ilikuwa ni track ambayo aliipa jina la Asante.
Yeah.
Na kama unaikumbuka, haikupa mawazo sana kusema kwamba kwa nini mshirikishe Domokaya kwa sasa hivi, sio hivyo sana kama ilivyokuwa zamani.
Naikumbuka. Ni kweli. Mimi nilichokifikiria kwa Domokaya ni uwezo wake, kwa sababu bwana mimi naamini uwezo wa mtu huwaga haushuki. Kuna mambo tu huwaga yanatokea mpaka kuona kama hivi labda tunaambiwa msanii ameshuka na nini, lakini kwa jamaa mimi kwa sababu namjua sikuwa naamini kama anashuka. Yaani uwezo wa kuimba sidhani kama unashuka kiukweli. Hauwezi ukashuka uwezo wa kuimba, labda tu mtu awe ameamua mwenyewe kwamba mimi ninaachana na hayo mambo. Lakini sasa mimi namfuatilia muda mrefu, nasikia track zake. Jamaa kwanza ana mpango wa kutoa album sasa hivi. Kwa hiyo na track zake nyingi sana nazijua, huwa nazisikiliza sometimes kupitia yeye mwenyewe, sometimes hata naendaga sana Arusha. Kwa hiyo nikiingia studio pale Noisemaker ndo anafanyia kazi, kazi zake nyingi sana nazisikia. Kwa hiyo sikuwa na wasiwasi kabisa katika kuzungumza naye kufanya kazi. Yeah.
Labda haukuwahi kufikiria kwa sababu wewe uko Mtwara, labda hujawahi kufikiria labda kusema kwamba labda track hii labda chorus hii ningemshirikisha labda msanii fulani labda kutoka huko huko nyumbani, labda hilo kujaga kulifikiria kwa namna moja ama nyingine.
Nazo track kuna nani, nazo track kama mbili, kuna moja bado haijaisha, kuna ambayo tulishaifanya iliisha. Nilimshirikisha nani yule Brax, huyu jamaa anaitwa Brax, ni producer anaitwa Black Eagle, yeah, anatokea Mtwara, na plan ziko za kufanya na watu wengine. Kuna mshikaji anaitwa MRP naye ana rap pia. Ni kwa hiyo tunaweza kufanya lolote nafikiri kabla wiki hii haijaisha. Yeah.
Yep. Eddie the Don. Bonge moja la kazi na kazi imekuwa mzuri zaidi kwa sababu ila kama unavyojua Mandojo huwa anakuaga na Domokaya.
Naam. Yeah.
Si ndio bwana?
Ni kweli.
Kwa nini ilikuwa Domokaya peke yake na sio Mandojo na Domokaya?
Ilibidi iwe hivyo kwa sababu ilikuwa ni haraka sana, kwa sababu ilikuwa ni haraka sana. Kwanza ngoma inafanyiwa Arusha, alafu Domokaya anapatikana Arusha, Mandojo yuko Dar es Salaam, mimi mwenyewe niko Mtwara. Unaona jinsi ilivyokuwepo hivyo.
Yep.
Connection.
Lakini kwenye video wakati tunashoot Mandojo alikuwepo. Kwa hiyo washikaji yani bado wako pamoja, yani ni ndugu. Yani bado wale jamaa ni ndugu kabisa. Yani wakati tunashoot video jamaa alikuwepo, sema hakuonekana kwenye video. Video ya ngoma hii tumeshaishoot na nafikiri Ijumaa wiki hii hapa tunaiachia rasmi video ya hii ngoma.
Eddie the Don, changamoto gani ambazo unakutana nayo kwenye music?
Naam.
Kwa sababu muziki sasa hivi design fulani imekuwa kama Mziki unakuwa na biashara, ni biashara hivi, na kwenye biashara yote bwana huwa kuna ushindani, na kwenye ushindani yote hakukosi fitina.
Yeah. Ni kweli.
Vipi, changamoto gani ambazo unakutana nazo kwa upande wako kwa wakati huu?
Changamoto zipo nyingi sana, lakini kwa upande wangu mimi nitaje chache tu au moja ambayo ni kubwa kwenye kupeleka nyimbo redioni. Ukipeleka nyimbo zinapokelewa redioni, lakini inabidi utumie nguvu nyingi sana ili nyimbo zipate, ngoma ipate nafasi kuchezwa, yani ili ipate airtime inakuwa ni issue.
Yeah, time.
Alafu ukiangalia muziki wenyewe ni hip hop. Hip hop kiukweli airtime yake kwa kweli kwenye redio ni ndogo sana. Hata vipindi ambavyo vinapiga vinacheza hip hop ni vipindi vichache, au unakuta kipindi labda kimoja kwenye redio kwa siku, alafu muda wake ni mfupi, tofauti na wenzetu wa kuimba au wa kuimba nyimbo zozote zile za slow au za nini, wao nyimbo zao zinaingia sehemu nyingi nyingi sana ukikompare na hip hop.
Yep.
Hiyo ndio changamoto ambayo ninaiona.
Eddie the Don.
Yeah.
Kitu gani ambacho au neno gani ambao upendi kulisikia ukiwepo mtaani?
Neno ambalo sipendi kulisikia nikiwepo mtaani.
Yep.
Nafikiri kuna maneno mengi ambayo yanakuwa yanakera, isipokuwa neno ambalo kama mimi sipendi kulisikia nikiwa mtaani ni lile neno labda unapita sehemu hujaongea chochote kwa watu, lakini unaweza ukasikia kwamba mtu anasema ah, mshikaji naye eti ana rap, wewe rap atakuwa yeye bwana, marapa wako Bongo huko.
Yep.
Umeona watu wanaamini marapa wote wako dawa wenye uwezo, yani hilo ndio neno ambalo mimi linanisikia nalichukia, yeah.
Si.
Ngoma yako gani ambayo huwezi kuisahau kipindi unafanya labda unarekodi? Ni ngoma yako gani ambayo huwezi kuisahau, yani ugumu ambao huwezi kusahau, ugumu ambao umeupata kwenye kazi hiyo?
Kiukweli ngoma ambayo nimepata ugumu kuirekodi ilikuwa ngoma yangu kati ya ngoma zangu ambazo sijawahi kutoka, na nirekodi hapo hapo Mtwara, inaitwa katika studio inaitwa Wise Nation. Producer tuko naye hapo anaitwa Suli. Hiyo ndo ngoma ambayo nilipata ugumu kidogo kwa sababu nilitumia beat ambayo sikuwahi kukutana nao, beat ilikuwa ngumu. Kwanza ngoma yenyewe haikuwahi kutoka, nilikuwa naisikiliza tu mpaka leo ninayo, yani naisikilizaga tu mwenyewe ghetto, ilikuwa ni nani ngumu sana. Kwa hiyo hiyo ndo ngoma ambayo sitaisahau, yani katika ngoma zangu za kwanza kabisa ilikuwa ni ngumu sana. Hiyo peke yake ndo lakini hizi nyingine zilizotoka naona ilikuwa kawaida kwa sababu nishakuwa mzoefu sana studio na nini hivyo.
Msanii gani ambaye anakuumizaga kichwa kwa huku kusini?
Kwa huku kusini
Yep.
hakuna anayeniumiza kichwa, ila kuna washikaji wenye uwezo. Ndo mfano kama hawa watu ambao nakwambia kwa Mtwara pale kuna MRP na hao wengine wengine. Yaani washikaji wenye uwezo wapo, lakini hakuna mtu anayeniumiza kichwa kwamba naona ananizibia njia, hakuna. Kila mtu ana uwezo na anafanya kitu chake cha tofauti. Kwa hiyo watu wenye uwezo wapo wengi sana.
Producer gani sasa hivi ambao unamfikiria kufanya na kazi kwamba ukienda kufanya kazi da hauwezi ukachemka kwa sababu wewe ukiachana na maproducer ambao umefanya nao kazi?
Kutokuchemka kwenye sidhani kama kuna yani msanii kama hata ukienda kwa tuseme sasa hivi hata kama unakutana labda na akina Jermaine Dupri huko au akina Scar Stoch, kama we hauna madini mzee usitegemee chochote yani kwamba utatisha. Kwa hiyo ni wewe ulivyo mkali na ndio producer naye anaweza kaona jamaa kitu alichokifanya, hebu ngoja nibadilishe kitu fulani, mambo yanaenda. Lakini msanii unampa changamoto.
Unampa changamoto.
Kwa hiyo msanii hata uwe vipi, yani kama hauna vitu vya maana, hata ukipelekwa leo mzee kwa Jermaine Dupri hapo au kwa hao akina Scar Stoch au akina nani wengine unaowajua hao, hauwezi kufanya kitu cha kutisha yani. Kwa hiyo wewe msanii mwenyewe ndo kwanza una kitu cha kutisha, alafu producer naye ndo anatisha zaidi. Kwa hiyo mimi naamini katika producer yoyote yule naweza nikafanya naye kazi na mambo yakaenda. Yeah.
Okay, kwa mziki wa hip hop ni mziki ambao unasema watu wengi wanasema kwamba mziki ambao unasuasua hususan katika swala zima la collab za international zaidi.
Yeah.
Tumekuwa tukiona Bongo Flava sana ndio wanafanya zile collab za international.
Ni kweli.
Wapi tunafeli katika mziki wa hip hop?
Mziki wa hip hop, wasanii kama wasanii sioni kama wamefeli. Kuna watu wanafanya vizuri, unaona watu kama wakina labda wakazi huko wakina nani. Yaani mziki wa hip hop unafelishwa hapa nyumbani na wadau. Wadau ndo wanaofelisha mziki wa hip hop, wanaaminisha watu kwamba hip hop haiwezi kwenda popote. Lakini ukiangalia hip hop za wenzetu kama SA huko na watu wa Nigeria, hip hop zao zimepenya, wanaenda international, wanafanya kazi na watu international, na ndio maana hata sisi huku tunawajua. Lakini utakuta ukienda sehemu kama Nigeria sasa hivi wanasikika watu wa kuimba imba, wakina Diamond, wakina Alikiba, na South Africa hivyo hivyo, lakini sisi huko tunawajua mpaka marapa wa kule. Kwa hiyo sisi hapa industry yetu yenyewe pamoja na wadau ndo ambao wanaukwamisha mziki wa hip hop, kuaminisha kwamba mziki wa hip hop hauwezi kwenda kule, kuna aina ya mziki ambao tunataka uende kule.
Yeah.
Lakini kwa wasanii kama wasanii hawajafeli kiukweli. Ndio maana natoa big up sana kwa mtu kama Wakazi. Wakazi anapigania sana na ni moja kati ya watu ambao wanafanya vitu ambavyo Popote pale vinasikilizwa, yani anafanya kwa lugha zote. Kwa hiyo popote pale inaweza ikapenya ikaenda. Lakini sasa hapa mziki wa hip hop tu umebanwa hapa kwetu kwenyewe. Sasa kama umebanwa tu hapa kwetu kwenyewe, usifikirie kwamba utaenda nje atausikia kina Davido, utaenda umuombe Davido collab na yeye akwambia anakujua. Hawezi akakujua. Na yeye anafanya kazi na mtu ambaye anamjua, anasikika labda kwao wapi. Kwa hiyo anajua nikifanya kitu na jamaa huyu kule kwao naye anajulikana, kwa hiyo mimi na mimi nitapata usikivu kule kwao.
Unahisi sasa hivi kwa baadhi ya wasanii ambao wanafanya muziki wa hip hop ni hip hop ile ambayo inahitajika, hata mtu mwingine anaweza akasikia akasema yes, jamaa anafanya hip hop?
Sasa hip hop unajua hip hop inategemea kile kitu ambacho wewe unakuwa unakiimba. Sasa hivi watu wengi wametafsiri hip hop kwenye midundo tu, unajua. Hip hop itategemea ile message yako kwenye nyimbo, kuna message gani ambayo umeweka, kwa sababu hip hop ni kuelimisha, hip hop ni utamaduni, ni maisha ya watu wa Afrika. Chimbuko lake hip hop ni kwa mtu mweusi. Kwa hiyo sasa hip hop mimi ninavyoiona mimi inategemea na jinsi tu mtu mwenyewe ameweka message gani kuhusu ana rap vipi au anafanyaje hivyo, kwa sababu tukiileta sana kwenye kwamba hip hop inayofanyika sasa hivi ni ile yenyewe au sio yenyewe, ndio hapo yanakuja matabaka ambapo sasa wanapelekea muziki wa hip hop unazidi kudidimia ndani. Kuna watu wanajifanya kwamba wao watu wanadumu sana kwenye misingi, wengine wanaonekana kwamba mawaki wanafanya vitu vyao vinaenda mbali, lakini wale ambao wanajifanya wanasimamia misingi wao wanakuwa wanakwama, ni umeona wanakwama.
Unakwama.
Kwa hiyo kule kukwama kwao wanaona wale wengine ni nani, ni mawaki. Lakini kiukweli mimi napenda niweke tu muziki wa hip hop kwamba ni mmoja, kinachotakiwa watu washirikiane, yani kusiwe sijui kuna weusi wale wanabebwa, sijui wale wakina nani wanabebwa, zote hizo ni hip hop kwa sababu watu wametoka huko, na maana wameangalia namna tunapelekaje hip hop mbele, biashara yetu tunaipelekaje mbele, kwa sababu hao weusi hata kama wataimba kwenye nyimbo lao, wakinishirikisha labda mimi nikarapu mle, tayari ile nyimbo inaenda kupitia zile sauti za kuimba mle ndani, kwa sababu hata kama kuimba wale uimbaji wao sio uimbaji kama wa Alikiba na Diamond. Kwa hiyo mimi naamini ile ile ni hip hop, kwa sababu hip hop na rap ni kitu kimoja, lakini sasa hapo tunavyoitenganisha ndo unakuja ule udhaifu ambao sisi wenyewe huku tunachukiana. Kwa hiyo tunavyokosa umoja tunazidi pia kubomolewa vile vile, tunashindwa kusogea mbele.
Okay, turudi katika kazi ambayo umeifanya na Domo Kaya. Umesema kwamba tayari video iko tayari ambayo umeshaishoot.
Yeah.
Director ambaye amehusika kutengeneza video ni nani?
Director aliyetengeneza hiyo video jamaa mmoja anaitwa D Mula, ndo director amefanya hiyo video, na pia ndo alifanya video yangu ya kwanza ya ngoma ambayo nilifanya na BEKA TITLE Umetuchokoza, ndo ambaye amefanya pia hiyo video ya. Na video kama nilivyosema, wiki hii hapa Ijumaa tutakuwa tunaitambulisha rasmi na itakuwa imefika katika TV station zote.
Kwa nini labda umeamua kutoa audio? Tumeona sasa hivi kwa wasanii baadhi wamekuwa wakitoa audio pamoja na video. Wewe umeamua kutoa audio peke yake.
Mimi niliamua kutoa audio peke yake kwa sababu niliona process za video zikopo zinaenda taratibu, alafu nilikuwa kama tangu nilipotoa ngoma yangu ya mwisho nimechukua muda kidogo kuja kutoa hii ngoma nyingine. Kwa hiyo sasa nikaona huu muda ambao ninasubiri video labda wiki mbili, alafu na mimi unajua huku kusini niko ninafanya na shughuli za kuniendeshea maisha ambazo ziko chini ya watu. Kwa hiyo hata ule muda wa kuchomoka kusafiri kwenda kufanya video mpaka niombe nisikilizie kwamba nitaambiwa bwana muda gani utakaoenda. Kwa hiyo nilivyoona muda ni mchache, muda utachukua muda mrefu kwenda kushoot video, nikaona tuachie kwanza audio kwa sababu ninayo, alafu nitafanya hivyo. Kwa hiyo nikafanikisha kuachia audio, ndo sababu kubwa ya kuachia kwanza audio, lakini baadaye pia nilipata time nikaenda nikashoot video. Kwa hiyo wiki hii tunaiachia video, ishato iko tayari yani.
Unaweza ukaniambia video umeifanyia sehemu gani?
Video tumeifanyia nani Dar es Salaam Boko, kuna beach moja kule Ununio inaitwa Hawaii Beach. Ndo tumeifanyia pale katika location yake, yani ni pale ndo tulipofanyia. Tumefanyia pale mpaka tumemaliza. Kuna baadhi ya scene tulichukua katika barabara ya kuingia Bahari Beach kabisa, ya kuingia kukunja kwenda hotelini. Hapo ndo tulichukulia baadhi ya scene. Kuna issue tofauti tofauti watu wataziona pale, tulichukulia pale, ila hizo nyingine zote ambazo zinaonekana na makamera na nini zote zimefanyika pale Hawaii Beach Ununio.
Kwa hiyo D Mula ni mkazi wa Mtwara au mkazi wa
D Mula ni mkazi wa nani, ni mkazi wa Dar es Salaam, na yeye pia ni mwajiriwa katika makampuni ya EPP pale.
Tumeona umekuja na wana, itakuwa poa sana kama washikaji wakia tukajua kwamba wanadili na nini, itakuwa iko poa zaidi, si ndio bwana?
Yeah. Yeah, haina noma, haina noma.
Hey.
Madini ya tumeyaleta kwa watu wa Masasi, watu wa Masasi, watu ambao wanataka kurekodi nini nini. Tuko na wana hapa, niko na jini hapa, majini mawili, mmoja anaitwa Braxi na mwingine anaitwa Suli. Hapa tuko na video director, audio producers wote wanamiliki studio ambayo inaitwa Wise Nation Mtwara. Kwa watu wanaojua Mtwara watakuwa wanaipata Wise Nation, ndio studio kubwa Mtwara. Kwa hiyo jamaa wako hapa, yoyote ambaye anataka kuonana nao aje awacheki hapa, muwasikilize wenyewe hapa, ndio wanangu wanaua Mtwara.
Bwana, unasikiliza Radio Fadhila FM Track 2 Track kwa wakati huu.
Tuko na washikaji pamoja na Eddie Zedon, mmoja wa wasanii ambao wanafanya muziki wa hip hop. Jamaa ukimuona tutajua kwamba jamaa ni mwana hip hop kulingana na jinsi misingi ambayo yuko nayo.
Yep.
Yaani ukimuona utajua kwamba jamaa kweli ni mwana hip hop. Bwana, karibu sana katika studio.
Asante sana, asante sana.
Kwa mara ya kwanza mtu ambaye anakusikiliza kwa sasa hivi, nadhani kwamba Mtwara watu wengi wanakufahamu sana.
Yep.
Kwa sasa nani?
Yeah. Yeah, hapa kwenye studio za Fadhila hapa naitwa Black Beat. Black Beat.
Brax Beat.
Yeah, au aka Beat Monster.
Ai, beat hapo zimehusika sana.
Yeah, kwa sababu ile yani maproducer wote amini ambao kuna jina ambalo unajiita afu wengine wanaweka beat.
Yeah.
Unajua zile. Kuna wengine wanajiita maker, sijui nini. Jinsi ya kutengeneza. Kwa hiyo beat ni kupiga. Kwa Black Beats. Loader.
Yeah. Okay, Eddie Zedon kazi yake ambayo unaisikiliza amefanya producer mwingine kutoka jijini Dar es Salaam, sio?
Yep. Yeah.
Why aliamua kwenda kule wakati aliona kwamba mshikaji yuko hapa Mtwara anaweza nikafanya naye kazi?
Unajua sisi tuna kitu kimoja. Kama unafanya kitu kizuri, sawa? Kwa sababu kuna ngoma ambayo tulisha kufanya. Na hii beat alisha kunitumia alikuja nayo studio, nikaisikiliza.
Yeah.
Umeona eh? Nikamwambia beat kali. Umeona? Fanya mwanangu. Umeona? Yaani producer mzuri hatakiwi kuwa mbinafsi.
Yeah, akubali kazi ya mwenzake.
Bana, unaenda kufanya fanya. Kwa sababu mimi naamini uwezo wa mtu na mimi mwenyewe naamini uwezo wangu.
Yes. Okay, kwa sasa hivi tumeona maproducer ambao wanatengeneza nyimbo wengi sasa hivi wanaamua kuingia na wao kufanya music.
Yeah. Yeah, of course.
Hey.
Ushawahi kujaribu kufanya hiyo issue?
Yeah, na ngoma yangu moja ni balaa sana.
Hivyo bwana jamaa.
Kipi ambacho kinawasababisha mwana nyewe muingie katika fani hii?
Unajua siku zote yani mtu ili utengeneze kitu kizuri lazima uwe na idea ya kufanya, ya kuimba. Umeona?
Yeah.
Sasa haiwezekani mtu hujui kuimba, hujui keys, hujui chord, hujui nini. Hata msanii huwezi kumuelekeza kitu chochote. Yaani pale inapotakiwa, yani producer ukiwa unajua kuimba, ina maana hata msanii ukija ukifanya sehemu ambazo umemiss, mimi na fix pale. Umeona?
Yeah.
Ndio maana sasa hivi unakuta kwenye ngoma nyingi T-Touch anasikika sana sauti zake zile backup ili kufanya vocals zijae iwe vizuri.
Yeah. Yes. Yeah.
Yeah.
Kuna baadhi ya maproducer sometimes anakuwa kama wapendani hivi.
Na hiyo
Vipi kwa upande wako wewe yani?
ipo.
Na kwa nini mpendani?
Hiyo ipo dunia nzima.
Wanataka kuamini kwamba hataki kumkubali mfalme.
Dunia nzima. Yani dunia nzima iko hivyo. Yani maproducer sisi tuna tatizo moja.
Yep.
Yani uselfish ule.
Yep.
Sawa. Ule binafsi ndio unatukosti kwamba mimi ndo Dori.
Mimi ndo mimi.
Mimi ndo mimi, mimi si ndo nyinyi. Wakati mimi naweza nikawa na kitu wewe hauna.
Yes.
Wewe una kitu mimi sina.
Yeah.
Ina maana tukisha share pale tunapush muziki wetu mbali. Ndio maana unaitwa good music.
Yes.
Yaani kitu chochote kile ukikifanya mwenyewe pasipo kumtafuta mtu ambaye asikilize au atie idea yake, na haiwezi kuwa good music. Ndio maana producers wengi wanatoa ngoma ambazo ziko chini ya viwango. Umeona bwana? Hilo tatizo mojawapo la kushirikiana.
La kutokubaliana.
Yeah.
Okay, kwa kazi ambayo unaifanya ya utengenezaji nyimbo, sio?
Yep.
Mtwara.
Yeah.
Wewe unatofautisha gani kati ya charging, hususan kumcharge msanii ambaye anatokea kusini na yule ambaye anatoka nje ya kusini, ili kuhakikisha muziki wa kusini labda unaupa support kubwa? Kuna charge yoyote ambayo inakuwa ni tofauti na mtu ambaye labda hayuko kusini, msanii ambaye hatokei kusini na yule ambaye anatokea kusini?
Chaji hazitofautiani. Sawa, ile kwa sababu sisi tunataka tupush muziki wetu wa Southside uende mbele. Kwa mtu ambaye anatoka Dar es Salaam akija kufanya kazi pale, bei inaweza ikatofautiana kidogo tu na mtu ambaye yuko kusini, kwa sababu tunaamini vipaji vingi viko chini, sio wa juu. Na ndio maana wasanii wakubwa wengi wakija wanatakaga kufanyaga free kwa kuamini kwamba underground ndio walipe.
Okay, yeah. Walipe. Okay, sawa kweli.
Umeona? Kwa hiyo wasanii wakubwa wapate chaji kubwa. Hawa underground unawafanyia kwa yani pale kuna lazima muelewane. Umeona? Kwa uwezo kumfanyia bei labda akija let's say akija labda Alikiba, sawa? Afu atokee labda Saluti Junior, ni vitu vili tofauti. Saluti anataka kutoboa.
Alikiba kashatoboa. Kwa hiyo lazima uende kwa ukubwa wake hivyo hivyo. Huwezi kwa bei ya huyu kampa huyu, ya huyu kampa huyu.
Unaonaje mziki wetu wa kusini hivi?
Kwa sasa hivi 2019 uko vizuri. Baadhi ya maproducer, lakini sio wote, ni baadhi ya maproducer.
Yeah.
Muziki uko vizuri.
Kwa nini unasema hivi?
Ndio ile tunarudi selfish.
Labda nirudi kwa upande wako pia. Ni producer gani ambaye kusini ukiwa unamsikiliza hivi unatamani ushirikiane naye kushare my idea?
Yeah. Yani siwafichi kwa kusini, sawa?
Yep.
Kuna maproducer watatu tu ambao nikifanya nao kazi au nisipofanya kazi au kazi zao nikizisikiliza sinaga comment. Mtu wa kwanza kabisa ni Suri.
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 Suri sikosei. Kwa sababu gani?
Okay.
Mtu ambaye alinishawishi mimi, sawa, kuingia Mtwara ndo yeye. Umeona eh?
Okay.
Kwa sababu alikuwa anafanya kitu ambacho ni tofauti. Na hata saundi ni tofauti. Hata ukizunguka Mtwara nzima pale kwetu ndio saundi ambayo iko tofauti na studio zingine.
Iko tofauti. Yes.
Mtu wa pili Laximo.
Okay.
Laximo ni ndugu yangu. Laximo ni mtu ambaye anapenda ile kushauriana. Bwana, kuna 1 2 3. Hebu sikiza kitu hiki. Hebu nifanye kitu gani? Unajua eh?
Yeah.
Mtu wa tatu Saechi. Saechi naye ni mtu ambaye anataka kujua kitu.
Okay.
Umeona eh?
Yeah.
Yaani hata ukibuka studio, wow, basi hapo kuna kitu fulani mwanangu tufanye. Unajua anataka kujifunza kitu.
Yeah.
Kwa wale ambao hawataki kujifunza kitu, huwezi kumlazimisha mtu. Na huwezi kwenda kwa studio ya mtu kama bwana, nataka nikufundishe 1 2.
Ajifunze kitu.
Ni kitu ambacho hapo ni ugomvi.
Mwanamuziki gani kwa kusini huko unatamani ufanye naye kazi lakini hajapata nafasi ya kuja studio kwako?
Okay. Wengi.
Yaani ukisikiliza unasema da, jamaa huyu angekuja kwangu da, ningefanya kitu kimoja ambacho kikubwa sana.
Yaani wengi. Wengi sana. Yaani kiukweli natamani kufanya kazi na watu wa Masasi. Wa Masasi nimefanya na Saluti tu.
Yep.
Sauti umefanya naye kazi.
Saluti ni mablodi, yani ni pacha wangu yani.
Ngoma gani ambayo umefanya na Sauti?
Hey!
Ngoma nyingi, vuta picha mimi nimeshiriki mle.
Okay.
Mimi ndo nilifanya ile skeleton ya beat kuibadilisha mpaka ikawa vile, maana ilikuwa ni flat.
Okay.
Kwa mimi ndo nilichange kila kitu pale.
Unajua mwanzo nilikuwa najiulizaga da, mbona vuta picha hii design fulani hivi ni ngoma moja kubwa.
Umeona eh?
Alafu nikisikizaga ile ngoma nilikuwa najiuliza nani kafanya?
Umeona?
Unajua nilikuwa najiuliza nani kafanya? Unajua sio kwamba nazungumza kwa sababu wewe uko hapa, hapana. Nazungumza kwa sababu ile ngoma ni moja ambayo ni kubwa sana na ngoma ambayo inafanya vizuri sana hapa mjengoni.
Yeah. Yani.
Tukizungumzia ngoma ya vuta picha ni ngoma moja ambayo sasa hivi inaenda vizuri sana hapa mjengoni, si ndio bwana?
Yeah.
Kwanza nikupongeze sana kama ile ngoma ulijaribu kufanya artificial. Big up sana bro.
Shukrani sana, shukrani sana, shukrani sana.
Vuta picha ngoma ya Sauti Junior, jamaa ndo amehusika bwana mle ndani bwana kufanya maujanja.
Yaani mle kuna